Na mtazamaji wa Manara TV, karibu sana nikualike kuzungumza na meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, Milinde Mahona, akatuambie kwa upande wake uwanja umefikia kwa asilimia ngapi? Je, vile viwango ambavyo CAF walikuwa na vihitaji vimetimia kwa asilimia ngapi? Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko SSB Graphics. Milinde Mahona, Habari?
Karibu. Salama sana.
Kwanza nikupongeze, naona pichi inapendeza kweli kweli.
Mungu ni mwema, tumpongeze Mungu kwa sababu anawajalia watu wenye kazi yao wanafanya kazi.
Siri ni nini meneja?
Kwanza siri ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuamua sasa inakarabati uwanja huu wa Benjamin Mkapa ambao Watanzania wengi hapa pakipigwa hapa mara nyingi huwa ni watu 60,000. Umenielewa?
Ndio.
Manake sasa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka pesa ili uwanja uweze kurekebishwa, na viongozi wa wizara kwa maana ya katibu mkuu, waziri na wengine wanaendelea kuhakikisha kwamba, na sisi ambao tuko sasa huku kwenye field kwenyewe tunaendelea kuhakikisha kwamba haya mambo yaende kama yalivyopangwa.
Vile viwango ambavyo CAF walikuwa na vihitaji vimefikia kwa asilimia ngapi mpaka sasa?
Kimsingi hatuwezi kusema kwamba ni kwa asilimia ngapi, lakini kazi imekwisha kuanza. Maeneo yote ya kimkakati ambayo kwa kweli yalikuwa yameelekezwa na CAF, kwa maana ya kwamba kuna zile kanuni na taratibu za FIFA ambazo mipira yote ya kitaifa na kimataifa inapokuwa inachezwa maana yake lazima ifate. Sasa kwenye masuala ya miundombinu, kwa mfano viwanja vya michezo kama hapa, kuna maelekezo ambayo waliyaleta, lakini sasa kwa sababu ni kufanya matengenezo ni program, hausemi tu siku mbili au mwezi mmoja kila kitu kimekamilika. Lazima tunakwenda kisayansi, tunakwenda kwa program. Kwa hiyo sasa hivi maeneo yote ambayo tunajua yanatakiwa yawe yamekamilika mpaka kufikia ligi ya tarehe 20 mwezi wa 10 ambayo Simba na Al Ahly watafungua hapa, maanake yatakuwa yanafanyiwa kazi na yatakuwa yamekamilika. Ukienda sasa hivi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji mle utaona ulikuwa umezoea kuona kabati za zamani, hutaziona tena. Ukarabati unaendelea, kutawekwa makabati mazuri kabisa mapya, na tuna picha kwamba itakuwaje. Siku nyingine mtakuja hapa niwaonyeshe inatakiwa sasa palikuwa panaonekanaje na baada ya hapo pataonekanaje. Kwa hiyo tayari hizo shughuli zinaendelea, mmepita kwenye korido mle, hata vyumba vya waandishi wa habari kwa maana ya media center vimeshaanza kufanyiwa marekebisho. Hata ukipanda kule juu VIPA ambapo kulikuwa na media tribune, kulikuwa na meza, saizi huzioni pale. Maana yake ni process ya kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho. Pichi kama unavyoona hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizo ni hatua ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi. Yako mambo ambayo yatachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo watu wasitarajie kwamba mwezi wa 10 huu kila kitu kitaonekana mpaka viti tunataka tuone vitu vyote vipya. Hapana. Ukarabati huu utachukua muda mrefu kidogo kwa sababu ya matengenezo makubwa. Kubadilisha viti vyote vinahitaji muda. Kwa hiyo kwa yale maeneo ya kimkakati yote ambayo mwezi huu yalikuwa kwenye program na mwezi ujao yameanza kufanyiwa kazi.
Ugumu ulikuwa wapi meneja mpaka kufikia hatua hii?
Kwanza ugumu moja ni program, kwa sababu uwanja mkubwa wa Tanzania ambao unategemewa ni huu. Kwa hata zile harakati za kufanya matengenezo, kwa sababu wakati tunaamua kufanya matengenezo makubwa, kwa maana serikali inaamua kufanya matengenezo makubwa, ilikuwa tayari kuna program za ligi mbalimbali zinafanyika hapa, na tayari watu walishaingia mikataba na CAF kuhakikisha kwamba michezo yote inafanyika hapa. Kwa usingeweza kukatisha ukaanza matengenezo. Kwa hiyo tumekuja kuanza matengenezo baada ya ligi zote za kimkakati kuisha, na kulikuwa na mataifa mengine ambayo yalikuja kucheza hapa, kwa mfano Burundi na Namibia na mataifa mengine Sudani wamecheza hapa. Kwa hiyo sasa ujirani mwema kwa maana ya diplomasia ya michezo napo hatukuweza kuzuia kwa wakati huo. Na ukumbuke hizo program zimekuja kuisha karibu mwezi wa 7 mwanzoni. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 7 sasa tukaamua kuingia mkataba rasmi na hiyo kazi ikaanza, ambayo imeanza mwezi wa 7 mwishoni kwa maana ya zile mobilization strategy, lakini mwisho wa siku mwezi wa 8 tumeanza matengenezo rasmi.
Awali changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatokea hapa katika uwanja ni taa kuzima. Tuliona ulifungwa ukarekebishwa na tatizo hilo hatukuliona tena. Ulilipokeaje mpaka sasa hivi tunaona mabadiliko yakaja kufanyika?
Kimsingi Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Kila changamoto mnayokutana nayo mnatafuta njia za kuitatua, na haitatui meneja peke yake. Nimesema serikali yote inafanyia kazi, wadau mbalimbali, mkiwepo hata nyinyi. Taa zikizima hata saizi kwa mfano kama taa zinaweza zikazima, maana nyinyi ni wa kwanza kuona. Mtauliza, mtajadilia, mtatoa mapendekezo. Kwa hayo yote kwa ujumla wake ndio yameanza kuonyesha hizo hatua ambazo tumezifikia. Mechi karibu toka mwezi wa 5, mechi zote zilizopigwa hapa, iwe jioni saa 10, iwe usiku, taa ziliwashwa. Hakuna mechi ambayo hatukuwasha taa hapa, kwa sababu hata broadcasting inahitaji taa. Kwa kweli mikakati ilichukuliwa, zikaanza kufanyiwa kazi, tatizo hilo halipo, lakini halizuii Kubadilisha kwa sababu taa hizi zimekuwa ni za zamani. Kwa hapa mzee zitapigwa LED mpya hapa.
Acha bwana.
Ukipiga tu hivi kitu kinawaka. Kwa hiyo hayo ndio matarajio ambayo ni makubwa, na tayari mkandarasi anafanyia kazi kuhakikisha kwamba yote yale yanaingizwa kwenye utaratibu wa kutekelezwa.
Meneja, nikuulize swali la kiuzushi kidogo.
Ndiyo.
Al Ahly walikuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa na miongoni mwa wachezaji ambaye aliwainua mashabiki wa Simba alikuwa ni Luis Jose Miquissone. Unaiamini Simba katika michuano hii ya African Football League?
Mimi kama Mtanzania, cha kwanza hata kama nitafikiria nini, nataka timu yetu ya Tanzania ishinde. Tunataka historia itengenezwe Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini Simba wana mikakati mizuri, sio wadogo kwenye haya mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini watafanya vizuri. Na anapokuja kwenye uwanja huu, kwa sababu hata sisi tunajiandaa kwamba tunawapokea kisaikolojia, lazima wawe vizuri. Vyumba vya kubadilisha wachezaji vinatengenezwa viwe standard ya juu. Kwa akifika hapa, hata Simba mwenyewe anasema hapa niko mahali popote duniani. Sitaki kujisikia kwamba labda pengine Tanzania sisi ni wanyonge, hapana. Kwa hiyo naamini Simba atafanya vizuri. Tunatarajia hata Yanga ameanza mashindano, kuna timu zingine bado hazijatoka kwenye mashindano ya kimataifa, watafanya vizuri. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kuwaomba sana na kuwaombea kwamba waweke mikakati mizuri, taratibu nzuri, mambo ya kiufundi yatengenezwe vizuri, manake mpira ni masuala ya kiufundi. Kwa hiyo mwisho wa siku tupate matokeo ambayo Tanzania inazidi kupepea. Kuwa hatua ya nafasi ya 5 katika ligi duniani kwa Afrika si kazi ndogo, manake hizi timu pia ambazo zimefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa zimechangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini watafanya vizuri.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao watakuja kushuhudia mchezo huu wa Simba dhidi ya Al Ahly, wanachama na mashabiki wa Simba.
Neno langu kubwa kwanza ni kuomba siku hiyo tufike salama. Cha pili, mashabiki wahakikishe kwamba tutakapotangaza tiketi zinauzwa wanunue mapema. Lakini pia mimi naamini tutakapokuwa tumetoa ratiba nzima ya uingiaji hapa, waje mapema, waingie kwa utaratibu, na mtu ambaye hajatimiza utaratibu mpaka siku hiyo, manake ni vema akatafuta namna nyingine kuliko kuja uwanjani halafu akawa ameharibu hali halisi ambayo tunatakiwa kuimplement. Tuna kauli yetu tunasema, tunza uwanja wa Benjamin William Mkapa, ukutunze.
Mkapa Ukutunze.
Kwa hiyo sasa ili utatunzaje? Ni pamoja na kufuata taratibu zilizowekwa.
Ndio.
Huna tiketi alafu unataka uruke ukuta, manake tayari umevunja taratibu.
Taratibu.
Na utakuwa hujatunza uwanja kwa sababu ule ukuta haujatengenezwa kwa ajili ya kurukwa. Umetengenezwa kwa ajili ya kulinda rasilimali mbalimbali zilizopo ndani, kupunguza riski mbalimbali zinazoweza zikajitokeza.
Sahihi kabisa.
Sasa wewe unaporuka au unaposukuma geti ukavunja, manake tayari umejiingizia hasara wewe mwenyewe, kwa sababu serikali ni mimi na wewe.
Na wewe. Ndio. Meneja wewe timu gani?
Mimi ni Taifa Stars.
Taifa Stars.
Ndio.
Kwa hizi zingine hizi.
Sasa si ni Taifa Stars, zote zinaunda Taifa Stars. Hizi zingine zipi?
Meneja mjanja sana meneja.
Mimi ninashangilia taifa langu Taifa Stars. Lakini timu yoyote inayocheza hapa inacheza na timu nyingine ya nje, mimi nitakuwa timu ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa hiyo Simba wakicheza na timu nyingine ya nje, mimi nitakuwa Simba. Yanga wakicheza na timu nyingine ya nje, mimi nitakuwa Yanga.
Utakuwa Yanga.
Sijui Azam, sijui yani ni timu yoyote. Hata timu yangu ya kijijini ikicheza na timu nyingine ya nje, mimi ni timu hiyo ya kijijini.
Ya kijijini. Mimi nikushukuru sana meneja.
Umenielewa vizuri? Asante sana.
Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa umemsikia huyo ni meneja Milinde Mahona, alikuwa anazungumza kwa upande wake kwa namna ambavyo wamefikia mpaka hivi sasa.
Sasa msije mkawa mnataka kipande.
Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera nilikuwa na mwenzangu ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine, mwanamichezo.